Subscribe Ze Sport Show.
Mpira mara ya kwanza uwanjani nikagundua yes, this is a player.
Eh?
Yeah. First touch, alivyogusa tu touch ya kwanza tukasema this, huyu ni player, ni mchezaji mzuri ambaye mwenye quality kubwa, yeah.
Okay.
Lakini ameonekana kuwa na vitu vingi.
Yeah, ana vitu vingi mguu wake unaona ana vitu vingi, ana mambo mengi uwanjani, yeah. Yeah.
Kuna wakati mwingine inaweza ikasababisha kwamba timu inakwenda katika flow nzuri, lakini kutokana yeye kuwa na mambo mengi, wakati mwingine sehemu ya kupiga pasi anataka bado aendelee kupiga chenga. Huwezi uone hilo kwamba linaweza likawa tatizo ndani ya kikosi chake?
Vitu vingi kwa mchezaji ambayo hususan kiungo ni kawaida kuwa na vitu vingi. Ila je, anatumia nafasi, ana uwezo kuvibalance hivyo vitu vyake? Kwa sababu sisi tunataka mchezaji pia mwenye vitu vingi, mwenye ubunifu. Tunapoongelea vitu vingi pamoja na ubunifu. Kwa hiyo mchezaji unapomwongelea na vitu vingi, pia anajua kubalance vitu vyake kuleta matokeo chanya ndani ya mashindano, ndani ya mechi husika. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi naye, naamini mchezaji mzuri na tumemfuatilia. Akiwa ASEC Mimosas tumemuona timu nyingi akipita, ni mchezaji bora. Pacome alikuwa anakaa benchi, ni teacher wa Pacome kama mjui.
Eh?
Teacher wa Pacome kaja na chaki, kaja na chaki ambazo alikuwa anamfundisha Pacome, kaja nazo.
Yaani mwalimu wa Pacome?
Zipo kwenye drop.
Anafundishwa nani sasa hivi?
Yeye alikuwa anamfundisha Pacome.
Sasa hivi Simba anafundisha nani?
Kiuthibitisho, kaja kwa uthibitisho. Chaki hizi kwa anamfundisha Pacome, kaja nazo ile anazo. Kwa hiyo sisi wana Simba tunaelewa timu yetu inasukwa. Na sasa hivi nadhani mnaona kuna baadhi ya wachezaji mnaona wanacheza vibaya kwa sababu kuna wachezaji bora wamekuja zaidi waliokuwepo. Umeelewa vizuri? Kuna wachezaji unaona kabisa akicheza kupi kiwango kizuri kwa sababu una Chama Mwamba Lusaka anakuosi kile kitu ambacho namba 10 kupo tunakikosa.
Umeenjoy kumuona eh?
Ya, mimi ndo mtu wa kwanza, shabiki wa kwanza kuomba Chama arudi. Kama mlifuatilia interview zangu, niliomba Chama arudi kutokana na falsafa ya Simba ilivyo na mfumo wake Simba ilivyo.
Umeenjoy kumuona leo?
Nimeenjoy sana, nimefurahi.
Vitu vyake kaweka?
Ya, vitu nimeviona ya.
Eh.
Ya.
Kwa tuseme kwamba pira biriani linarejea Msimbazi.
Pira Biliani is back. Chama Mwamba Lusaka is back. Ya, zile nini? Tunaita transmitter pass zimerudi. Ya. Nyinyi tushafanya na nyinyi bado tunafanya.
Katika setup ya management waliokuwepo na waliotoka kuna kelele, mashabiki kuna kelele. Kwa hiyo kuna kelele nyingi ambazo zinaendelea, ni ngumu kuwalinda wachezaji. Kila siku wanatoa mfano, kuna Stephen Aziz Ki alikuja Yanga pale hakuwa anafanya vizuri, lakini wakawa wanampa confidence kwamba cheza cheza cheza, mwisho wa siku akadeliver. Musa Balakonte kila mtu amemuona na ni shahidi alipofika Balakonte, na sasa hivi unamuona wanavyompa dakika, wameitoa pressure kwake, anacheza. Prince Dube angekuwa Simba leo hii Dube asingekuwepo Simba, tunakubaliana. Musa Balakonte angekuwepo Simba leo hii asingekuwepo. Stephen Aziz Ki alivyofika, alivyoanza kucheza, angekuwepo Simba asingekuwa Simba. Simple ni kwa sababu kuna hali ya kutovumilia. Mashabiki wana pressure kubwa, wanawatia pressure viongozi, viongozi wenyewe wako vipande vipande, ni rahisi kuharibu na kutoifanya timu iwe na flow. Kwa hiyo umezungumzia kusajili ni kitu kingine. Wale viongozi wanabidi wazungumze lugha moja, sauti iwe moja. Mashabiki wazungumze lugha moja, sauti inabidi iwe moja. Unajua kitu kilichopo katika football yetu ya sasa au football yote duniani, kuna watu wanaitwa mercenaries katika football. Unaelewa vizuri eh? Mtu anaweza akawa anajionesha na uchungu sana, lakini hana uchungu. Mtu anaweza akaonekana hana uchungu ila ana uchungu na timu. Kwa hiyo kushinda ligi kuu, kushinda mechi ya mpira wa miguu inahitaji spirit, hasa mambo mengi ya nje ya uwanja. Team talk, unaenda kuzungumza kitu gani? Unaenda kuzungumza nini na wachezaji? Mna uhusiano au mna ushirikiano kiasi gani? That's how unaweza ukatengeneza timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa Simba haijawahi kuwa shida, ni sawasawa na mtu anayeiba ngoma ya kijiji. Haijawahi kuwa shida kuiba ngoma ya kijiji. Ni wapi ambapo unaenda kuipigia hiyo ngoma? Ndio shida inayokuwepo.
Kwa hiyo unakiri kwamba usajili wao ni bora.
Simba kwa misimu yote haijawahi kuwa na wachezaji wabaya. Haijawahi kuwa na wachezaji wabaya. Imekuwa na wachezaji wengi wazuri. Lakini nadhani kuna shida, kuna leakage sehemu katika managerial issues. Yaani inaonekana kuna watu labda wazungumze lugha moja, au inaonekana kuna watu wanajaribu kusabotage kilichopo ndani ya club. Kwa sababu kuna wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye baadhi ya timu kubwa walikuwa katika target za Simba. Simba walikuwa wanakaribia kufinalize wachezaji. Maanake huenda kuna mtu anavujisha technical report. Huenda kuna mtu anavujisha technical report ya mwalimu ama technical report ya club. Sio, umeelewa? Ni nani? Kwa faida ya nani? Lazima pia ujiulize. Huenda mimi najaribu kufikiria kuna baadhi ya wachezaji ambao uliona za Simba player kesho unaambiwa amesaini timu nyingine. Kwa hiyo football ina vitu vingi.
Na mara zote hata ukiongea na hawa wazee wangu nawaambia football haiko kwenye ile miaka ya 90. Imeevolve sana, imebadilika sana. Siku hizi watu wanauza technical report, wananunua technical report duniani kote. So umeelewa? Siku hizi agents wanafanya kazi mbili mbili katika kazi moja duniani kote. Kwa hiyo unapaswa kuitengeneza timu kwa vitu vingi ili uweze kucompete.
Kwa walichokuonyesha leo Simba, goli mbili na performance ya mchezaji mmoja mmoja, unahisi inawapa confidence wao kuelekea mechi ya Jumapili?
Yeah. Confidence ipo ya kuelekea mechi ya Jumapili. As I said before kwamba kilichopo kwa Simba sasa hivi ni kuondoa pressure. Mashabiki wasiwe na expectations kubwa kwenye Champions League. Mimi naweza ningekuwa mimi ningeipeleka timu bila kuwa na matarajio makubwa, kwamba twendeni tukaenjoy mpira, focus ibaki ligi kuu, focus ibaki kwenye FA Cup. Kwa sasa hivi kwa hali ilivyo, ukitazama Champions League ilivyo, ukitazama kikosi cha Simba kilivyo, odds are against Simba Sports Club. Unaona kabisa nafasi ni ngumu, nafasi ni finyu. Kwa lazima utafute namna ya kuona namna gani ya kuzungumza na wachezaji. Namna pekee ni kuwatoa pressure kwamba no pressure, shusheni pressure, chezeni mechi ya mpira wa miguu, kitakachotokea kitatokea. Lakini focus yetu sisi turejeshe katika local league, tuamini kwamba tunatakiwa tubebe kitu. Lakini mimi naamini Simba atapata alama. Atapata alama dhidi ya Esperance, atapata alama dhidi ya Stade Malien, lakini kuqualify kwenda hatua inayofuata ni kitu kigumu kwa sababu msimamo wa kundi ulivyo na mechi tatu za mwanzo imemesa kwa asilimia kubwa sana.
Umezungumzia pia kwa upande wa local league, kwa upande wa Simba ili kuweza kuchukua ubingwa msimu huu, pia kwa mwenendo wake kupoteza michezo miwili kwa kutoka draw pamoja na kufungwa na Azam, itamhitaji mpinzani wao Yanga kuweza kuwa mbovu ili yeye kuweza kupata ubingwa msimu huu, na unadhani itaweza kuwa rahisi?
Watu wengi wanasahau ili Simba awe bingwa anatakiwa amfunge Yanga. Hata msimu uliopita kama mnakumbuka, alipoteza ubingwa mbele ya Yanga. Hata msimu nyuma alichukua alama 6 Yanga kama sikosei. Maana yake ni nini? If you need to be a champion kwenye hii Premier League, beat your fellow, mpige Yanga au Yanga mfunge Simba. Ndio hesabu zake mara zote Yanga amekuwa akizipigia hapo. Kwa hiyo huhitaji Yanga kuwa mbovu, ila unahitaji kumfunga Yanga na kumaintain katika game zingine iweze kubeba ubingwa. Yanga kinachowabeba ni kwamba amekuwa na uwezo wa kukusanya alama nyingi katika hizi big games. Ana uwezo wa kuchukua alama, uhakika wa alama 3 kati ya 6 kwa Simba, 3 kati ya 6 kwa Azam, 3 kati ya 6 kwa Singida. Na ukija kupiga hesabu za kawaida, ukija on average sasa hivi unaweka 5 ya 6 kwa Singida, 5 ya 6 kwa Simba, alafu unaweka 4 ya 6 kwa
Kipunje.
Gwe kwa jina AK inaitwa Libasse Gwe.
Ni kama wamekuandama vile kwa sababu ya usajili mpya, lakini wewe umeuona?
Mimi niko Nimeona.
Umeuona usajili mpya wa Simba?
Ndio.
Vitu vimo
Kawaida. Kawaida.
Mimi maneno kawaida nitakaribu.
Sasa naongea mimi unaongea wewe.
Haya, sawa tu.
Anapo drive mali nani yule winga wao nani anaitwa Anicet nani? Ana tofauti gani na Celestine Kuwa? Kwa tuliokuwa uwanjani nani mnanielewa. Ukitaka sasa kujifanya wewe ndio Simba Ulanga utaongopea umma. Haya, njoo huyo man of the match ni Basagwe. Amefunga of course goli zuri, lakini bado yani mchezaji mzuri hauwezi kumrate kwenye dakika 90 tu alizocheza. Ndio maana mimi mchezaji akifunga, asipofunga, akishine, asiposhine kwenye dakika 90 za mwanzo kwenye mechi siku ya pili kwenye timu, huwezi ukaanza kumrate ama atapata mwendelezo. Unajua shida ya Simba hawanaga mwendelezo. Yule Bajaber sio kwamba ni mchezaji mbaya. Leo anakuja, anaumia, anarudi majeruhi. Haya, ukija kwa Boris Abraham wamesajiliwa wachezaji wazuri, amerudi kule alipotokea. Kwa hiyo Libasse Gueye itoshe kusema amefunga goli zuri, lakini siwezi nikasema eti kwamba amepata mchezaji wa daraja hilo, bado ni mapema sana.
Lakini kuna chochote kile ambacho umekiona, kwa sababu anasema mchezaji yoyote anayejua mali kati ya kwanza tu unaweza kuona mali imo.
Tofauti na wengine ambao umekuwa ukiwapinga moja kwa moja.
Of course unajua mpaka mchezaji anatoka kwenye ligi ya ni Senegal, anatoka Senegal anakuja Tanzania, kuna kitu. Shida ya Simba sio hata wachezaji wazuri, hata wao shida wanaijua, na wakifungwa watakwambia wao shida yao iko wapi. Simba wanachukua wachezaji kila siku wazuri. Je, wanaweza kwa sababu Augustine Okejepha amekuja ni MVP. Debora Fernandes Mavambo amekuja ni MVP. Jean Charles Ahoua amekuja ni MVP. Joshua Budo Mutale amekuja ni MVP kutoka Zambia. Kwa hiyo shida yao sio kuchukua mchezaji mzuri. Shida iko kwenye maintenance. Shida yenyewe nyingine wanajua zimu likujualo halikuli likakwisha. Ilikuwa ni lazima leo washinde. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye grafu yao timu kubwa kama Simba kwenda kwenye mechi ya leo ingekuwa ni mechi ya sita ya kimashindano, wameshinda mechi moja. Kwa hiyo ushindi wa Mashujaa usiwatoe hivyo kelele zikawa huko.
Wewe lazima nitoke kelele kaka.
Mashujaa unayemuongelea huyu. Mashujaa mnayemuongelea kwa ukubwa huu. Pengine kwenye mechi tano za mwisho kipigo chembamba alichokipata ni leo. Ametoka kufungwa na Yanga Afrika 6, mechi iliyopita alifungwa 3-1 kama sikosei na Dodoma Jiji. Kwa hiyo ni mechi ya kawaida ambayo kwa mchezaji kama Libasse Gueye kwa ukubwa wake huwezi kumrate wala huwezi kumsifia.
Sasa iko hivi.
Binafsi nawapongeza mmeshinda.
Binafsi na tumeshinda ngapi?
Nawapongeza mmeshinda. Mmeshinda goli mbili.
Tumeshinda ngapi?
Goli mbili.
Aloshinda goli la kwanza ni nani?
Mvashanga Libasse Gueye.
Ameshinda goli la kwanza ni nani? Yule ambaye mlikuwa mnasema ana miezi 4 hajacheza. Ilikuwa haina haja Simba kumsajili mchezaji wa namna hiyo. Nadhani mmeona.
Sasa Miezi 4 sio discussion.
Mmeona.
Ngoja nikukumbushe.
Wewe ulikuwa Sawa, na Ndio.
Ngoja nikukumbushe. Wiki out wiki in. Kibu Dennis anacheza na penalti anapiga.
Sawa.
Lakini hafungi. Bajaber alitokea benchi. Mpira wa kwanza akafunga. Kwanza la kufunga kaka ni kawaida kwenye football.
Mimi namzungumzia yule mchezaji ambaye mlikuwa mnakaa cabinet kumzungumzia ukiwepo ndugu yangu.
Libasse Sasa mchezaji kama Shanga tuzungumze.
Yule yes. Hivi Shanga Shanga amekuonesha hajakuonesha leo?
Angekuwa Yanga wewe usingezungumza.
Au hujazizoom?
Leo sasa ili ujue kulikuwa kuna shida.
Hujazizoom.
Leo ameonyesha lakini hazikuwepo. Kwa nini hazikuwepo?
Kwani subiri, wewe siku ile kana alikuonesha? Siku ile alikuonesha?
Azam TV walileta mambo burudani kwa wote.
Sasa na leo ukienda nyumbani, nisikize vizuri.
Azam TV walitupa burudani kwa wote.
Ukienda nyumbani kaangalie pale alipofanya hivi.
Hazikuwepo kaka.
Alipofanya hivi.
Hazikuwepo kaka. Wewe mwenyewe ulisema leo mbona hazipo?
Namwachia nani? Ah, mimi sijasema.
Au umeona mic unajizima ufahamu.
Usiniingize mimi humo katika mfumo wako ndugu yangu.
Unajua bwana hawa watu.
Nisikize vizuri, sawa? Leo hii Simba imeonyesha mpira mzuri sana. Kwanza walikubali na walikataa.
Nalikubali kwa timu kama Mashujaa nalikubali 100%.
Mashujaa kwa sio timu kaka, ingenifunga.
Ni timu ya kawaida sana.
Ingenifunga.
Yaani unajua kwa sababu gani mimi nakuona wewe ni kama mweu?
Ndio.
Ungemfunga Mbeya City hapa leo ukajisifia, mimi ningekuacha ufunge kwa sababu Mbeya City nikanikazia.
Mimi tena sikia, subiri.
Ndio niliwaacha mka flow.
Subiri, subiri.
Mashujaa mimi nakuja. Wewe nilikwambiaje wakati tunaingia? Nilikwambia chache sana mmeshinda 4.
Au chache wewe unaweza kusema hiyo maneno?
Chache sana nilimwambia umeshinda 4. Ah, huyu shahidi.
Wewe unaweza kusema hayo maneno lini na wapi?
Lakini Kevi.
Ngoja kwanza. Mmeniita huyu ani interview au nyinyi?
Sawa sawa.
Kwa sababu kila ninapowajibu ananiuliza huyu.
Alikuwa anazungumza, nisikilize. Sawa sawa. Kevi, Simba ni mpinzani wenu, kwa maana ni mtani wenu wa jadi. Kwa kipindi kwenye ligi ya Tanzania bara.
Mpinzani wetu kwenye nini? Hapana, sio mpinzani wetu.
Sasa mpinzani wako nani?
Kwenye ligi ya Tanzania ni fact.
Mpinzani wako wewe nani?
Ni fact.
Nani mpinzani wako?
Msimu ulioisha yeye ndo amemaliza wa pili.
Ndio.
Msimu wa nyuma alimaliza Azam FC. Na choice ya kutafuta mpinzani. Azam tunayemuongelea amemkanda mara mbili mfululizo. Hauwezi ukasema mimi mwenzangu huyu ni mshinda, yani huyu ni mshiriki mwenzetu kwenye ligi. Nimefunga mara 6 hizi akawa ni mwenzangu.
Basi ni mtani wako ambaye umekuwa ukimfunga kwa muda Inakuwaje kwenye hichi kikosi ambacho wamekisajili hivi sasa?
Hawezi. Kihistoria, kwa kihistoria.
Unaona wanakuja kukupa mechi ngumu kutokana na ubora wa wachezaji ambao umewaona.
Ukiongea tofauti tutakupiga.
Wanakuja kunipa Wanakuja kunipa mechi ngumu.
Mechi ngumu. Kwa maana dabi.
Yaani Simba anakuja kunipa mechi ngumu mimi kwenye dabi ya Kariakoo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijaona kikosi cha kuja kunipa mechi ngumu.
Una uhakika?
Unaniuliza, unajua kwa sababu gani? Yule Libasse Gueye hata kutana na kina Balama Mapinduzi ambao wanacheza kuzima. Pia kuna wachezaji wanacheza kuzima, wachezei kipaji. Anakuja kukutana na Duke Abuya, mchezaji bora wa ligi kuu kwa mwezi wa 12. Duke Oga Abuya. Na mchezaji bora automatically wa mwezi wa kwanza mnamjua ni nani? Ni Depu. Amefunga goli 3, ameassist mara moja, mwezi ushaisha huo. Ni tuzo yake ile pale. Na anawatumia salamu bodi ya ligi. Tuzo ikienda tofauti na kwa Depu. Kacheza dakika 92 sijui 95, ana goli 3 na assist 1. Kwa hiyo timu, narudi sasa kwenye swali lenu. Timu la wao kutufunga sisi sijaiona. Kwa sababu leo hii Mpanzu hajacheza.
Ndio.
Mpanzu ndo mchezaji ambaye hata nilikuwa nikichungulia hivi anaweza akapata on target. Kwa timu hii huyo Libasse Gueye ambaye mnamsifia kwa zidi ya kina Balama Mapinduzi.
Ukisema Libasse Gueye unacheza kama hivi,
Anaishia miguuni kwa kina Damaro, miguuni kwa kina Duke Abuya. Hawana, narudia tena, hii save. Hawana timu ya kutufunga Yanga Afrika. Hawana, narudia tena na wewe nakwambia, hauna timu ya kutufunga Yanga. Hata ya kumfunga Azam mimi siioni. Kwa sababu wachezaji wa Diakite inabidi yule Libasse Gueye akachukue notes akae chini amwangalie Diakite anavyocheza Azam FC.
Kaka, una uhakika na unachokisema?
100% hii unaweza ukaitunza.
Kaka, tutakutana.
Sawa, tukutane. Sawa sawa.
Tunataka mpira, tumeumizwa sana. Wachezaji wote walioingia wageni wamefanya vizuri. Golikipa kafanya vizuri, mawingi wote wamefanya vizuri. Na leo Gomez ndo kazaliwa Salum Mwalimu Gomez. Kwa sababu anacheza na mafundi Gomez.
Kumbe kuna vitu vilikuwa vinakosekana.
Gomez alikuwa haonekani kwa sababu mtu anajigonga kwa beki. Leo nafasi ya kujigonga kwa beki ameonekana Kibu peke yake. Ajitafakari, wametuumiza. Wakati wako wao wenyewe anachukua mpira anaenda kugongana na beki ili mradi tuweze kupoteza. Tunampenda sana Kibu. Tunawapenda wachezaji wetu wote. Ajitafakari. Watu wa Simba wameumizwa. Sasa hivi wanahitaji furaha. Ajitafakari.
Anatakiwa apambane.
Ajitafakari. Kama yule Innocent Eula amekaa miezi 4 hajazoeana na kikosi, leo kacheza vile. Wewe mkongwe, mbona unacheza kama vile hutaki? Ajitafakari, tumeumia sasa hivi inatosha. Sasa hivi enough is enough.
Lakini tumeona Elie Mpanzu Kibisawala leo kakaa kwenye mbao ndefu kabisa. Hamjamisi chochote.
Usiseme Elie Mpanzu, wako wengine. Hayo ni maneno ya chokochoko. Elie Mpanzu mchezaji wetu na tuna mechi Jumapili. Elie Mpanzu Kibisawala mtamuona Jumapili. Hayo ni maisha katika mpira. Kwa hiyo msioji sana. Yule mchezaji wetu na ile mali yetu. Na leo Mwamba karudishiwa namba yake 17.
Ah, Chama wewe. Chama baba.
Disconnect, kila mtu kakubali kazi yake.
Ni kama anakupa kiburi Chama.
Kuna vitu nilivizungumza ila nimwambie Chama, niliongea kwa sababu kuna watu walikufa yeye alipoondoka. Karudi kwenye timu yetu, kuna kitu tulichokipata. Tumwambie tu alitukosea kuchomoa fuse ya disconnector akaondoka nayo. Namba 10 ya disconnector ilikuwa hamna, sasa hivi kachomeka fuse, watu wanaondoka.
Watu mnapepea.
Watu wale visigino kama vile.
Bwana, mimi naomba tumalize na hili hapa. Kwa jinsi ambavyo umeona kikosi kilivyocheza leo, Mtunisia Jumapili nini kinamkuta?
Sina la kusema. Tukutane Benjamin William Mkapa. Kiingilio buku 3 buku 5, VIPB 10,000. Kwa maafisa watajua wenyewe. Kiingilio sawa na bure. Tukutane Benjamin Mkapa tukaangalie starehe ya Libasse Gueye, Libasse Gueye.
Hata kwenye vitabu vinasema mtoto mpotevu, mwana mpotevu amerudi nyumbani kwa baba yake. Leo amemuona Chama zile gusa achia, weka pale, alafu yule ndio Gueye.
Nani?
Gueye, yule mwamba yule. Yule mwamba Bado.
Senegali.
Yaani kwanza unajua kurukaruka kwa maharage ndio kuruka kwake. Niwaambie wana Simba wote Tanzania na nje ya Tanzania, endeleeni kutulia hivyo hivyo, mambo mazuri yanakuja. Hii leo watu walikuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kukutana na Esperance de Tunis. Niwaambie tu Esperance wameingia kwenye mfumo wa 35G. Watakachokutana nacho Lupaso watakwenda kuwasimulia kwao kwamba tulichokoza mzinga wa nyuki, tulimshika Simba sharubu.
Bwana, wanasema kuna mchezaji wenu amekaa nje karibu miezi 8 hajagusa mali. Leo hii amekionyesha kile ambacho mnakiona mlikuwa mnakitaka.
Nani?
Bwana, wanamuita Vincent.
Ile namba 20 mgongoni.
Ala,
Wewe hujamuona yule? Alikuwa anawapindua pindua leo kama unaligeuza pilau la biriani. Yaani alikuwa anawageuza geuza leo, anaingia kwenye boksi, anakuambia njoo chumbani twende sebleni, anaigonga pale. Anakutana na mwamba wa Lusaka, mwamba anaipeleka jikoni, anaileta sebleni, watu wanasogea mbele.
Simba imerudi.
Tunakwambiaje? Lile pila biriani, pila minyamanyama, mipasi milioni 550 kilomita 37 zimeanza kurudi.
Hao mashujaa hao lakini.
Tutarajie kuanza msimu kwamba ndio mmeanza msimu.
Sasa ndio kwanza kijua kinachomoza. Ndio kwanza asubuhi. Kwa hiyo tusubiri, kwa kuwa kuna pambazuka, ngoja kijua kichomoze. Niwaambie wana Simba mlioko nyumbani, mlioisusia timu, endeleeni kukaa huko huko, mtuacheni sisi, tutakuja uwanjani, tutakuja kutoa pesa zetu. Pia nimesikia uwanja wa KMC umefungiwa. Na waomba viongozi wa Simba wale nyuma mwiko wakija Meja Isamuhyo, tupeleke timu Arusha. Tukacheze mechi Arusha.
Kwa hiyo mnawakimbia tena?
Mnawakimbia
Hatuwakimbii. Ule uwanja wameuharibu, wameuchimbua chimbua kwa ajili ya kuweka matakataka yao, ndio maana umefungiwa. Kwa hiyo sisi hatutaki kucheza mpira wa matakataka, tunahitaji mpira ambao upo kwenye kitabu, wala hatuhitaji mpira wa kufukia vitu uwanjani.
kwamba huwa wanafukia vitu.
Wameuharibu uwanja wa KMC, pichi yote haifai. KMC uwanjani pale pamebaki kama tuta viazi, kila ukienda wamefukua, wameweka kitu. Jana KMC wamecheka, wamekutana na nazi 42 zimefukiwa kwenye uwanja. Sasa kuna nini
Kwa hiyo mnaamini kwamba wakija na hapa nao watafikia wanacho.
Kwa hamwataki
hapa? Wataruka vichula, watatembea ule mwendo watatembea mwendo wa chatu. Yaani wakija kujaribu uwanja huu wataruka vichula hapa na Chang'ombe, na najua hawawezi kurudi Chamazi, waliakanyaga
Mwakitalema. Kwa nini? Kwa hawana pa kwenda.
labda kule kwenye nini uwanja wao kule Kigamboni, wakazungusha magunia.
Sawa, Mwakitalema, ni kwamba tayari tunasema kuelekea kwenye ligi ya mabingwa, Simba tayari ameamka, mmeanza kuona matumaini ya Simba kufuzu hatua ya robo finali.
Sio matumaini katika kombe la katika klabu bingwa tuna mechi tatu, tuna mbili nyumbani, tuna moja nje, tuna pointi 6 nyumbani.
Uhakika hizo.
Afe kipa, afe beki, afe Masai, afe Mang'ati, hizo pointi 6 tunazo, alafu hizo zingine tutakwenda kuzitafuta huko Angola.
Kwa hiyo hiki ambacho mmekipata leo kwamba kinaashiria kwamba ni safari nzuri kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa.
Leo Simba alikuwa anafanya mazoezi, tulikuwa kwenye mazoezi ya kucheza mechi ya Jumapili, na ndio maana umewaona watu fulani hawapo, wamekaa benchi, ni kwa sababu ya mechi. Leo mwamba wa Lusaka alikuwa anajaribu kugusagusa kidogo awaweke. Kwa hiyo mdogo mdogo niwaambie tu wana Simba, endeleeni kutulia, kuleni mtori, nyama mtazikuta chini.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja.
Sina baya nao. Yaani kama tunakumeta mwamba wa Lusaka, sina sababu nao. Nasema vipi? Simba hii hapo unavyoona katika mpira wa Tanzania au mpira duniani, maajabu yanatokea mwaka huu. Timu ambayo haina hata pointi inaenda robo finali. Au timu yenye pointi 4 haiendi.
Kwa hiki ambacho umekiona, unafikiri furaha inaweza kurejea kwa wanamsimbazi baada ya kuikosa kwenye michezo kadhaa iliyopita?
Sio kama imerejea, isharejea. Yaani kileta kwa Chama, mwamba wa Lusaka Chama. Mpaka na ndio tulikuwa tunamkosa. Tulimisi sana Chama, mwamba wa Lusaka. Kitendo cha kurudi pale. Robo finali tumeenda. Robo finali tunaenda.
Kwa kasi ambayo leo umeionyesha kuelekea ubingwa wa ligi kuu, kwa namna gani unaona uko kwenye mikono salama?
Yaani ubingwa amesha nao. Ina maana ubingwa sasa hivi ni viongozi, wanachama Simba Sports, mashabiki, kidole moja, ubingwa tunachukua. Hakuna shaka yoyote. Tunachotakiwa tu tusifanyane lomba lombana. Kila mtu ashiriki, kila mtu afanye analotakiwa kufanya. Ubingwa ni mwepesi, ubingwa tutachukua. Timu iko vizuri.
Wanakuita nani?
Naitwa Salimu Ubangao.
Kila mtu ashinde zake.
Maji moja moja maji. Maji moja moja maji.
Samahani sana kaka. Hizi unazinunua wapi?